Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Tax leo tarehe 24 Oktoba mwaka 2024 ameongoza maadhimisho ya miaka 79 ya Umoja wa Mataifa yaliyofanyika katika ofisi za Umoja wa Mataifa zilizopo katika barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Mheshimiwa Dr. Tax amesema Tanzania imekuwa mwanachama hai katika Umoja wa Mataifa kwa miaka 63 mpaka sasa na imenufaika na harakati za umoja huo za kuchochea maendeleo ya kitaifa ya kisekta, mikakati ya kudumisha amani na umoja na juhudi za kutetea haki za binadamu. Mheshimiwa Tax amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha ushirikiano na Umoja wa Mataifa kupitia programu za ushirikiano katika sekta mbalimbali zikiwemo maji, elimu, sheria na haki za binadamu, utawala bora, ushiriki katika vikao mbalimbali vya kamisheni vya Umoja wa Mataifa ambapo nchi wanachama hupewa nafasi ya kuwasilisha hoja zao ili ziweze kupatiwa ufumbuzi endapo kuna hitaji la kufanya hivyo. Nitaenda kunukuu, nikiwa kama waziri wa ulinzi, nitaendelea kuhakikisha kuwa Tanzania inashiriki katika kamisheni mbalimbali za Umoja wa Mataifa zinazolenga kudumisha amani barani Afrika na duniani kwa ujumla ili kuweza kuunganisha nguvu katika kutatua changamoto zetu, alifafanua Mheshimiwa Tax. Aidha, Mheshimiwa Tax amesema falsafa ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan inayozingatia suala la kudumisha amani, umoja, maendeleo na jitihada za kujenga nchi ni mfano mzuri wa kuigwa duniani katika kuleta maendeleo na kukuza uchumi. Akizungumzia kuhusu maadhimisho hayo, Balozi Noela Kaganda, mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kimataifa katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ameeleza kuwa Umoja wa Mataifa umetoa mchango mkubwa katika kuunga mkono harakati za Tanzania kupata uhuru wake tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Aliongeza kusema kuwa Umoja wa Mataifa umeendelea kuiwezesha Tanzania katika utekelezaji wa sera za maendeleo kupitia mpango wa maendeleo wa miaka 5 na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025. Kwa upande wake, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Bwana Mark Brown ameeleza kuwa shirika hilo litaendelea kufanya kazi kwa karibu na serikali ya Tanzania katika utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali zinazolenga kuleta ustawi wa kijamii na kiuchumi katika utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali. Vilevile amepongeza juhudi zinazoendelea kufanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo zimeongeza ufanisi katika sekta mbalimbali ikiwemo eneo la demokrasia na utawala bora.